Sanaa la Taifa, kazi yetu kubwa ni kuwalea wasanii, kazi yetu kubwa ni kuwapa miongozo, lakini kazi yetu kubwa ni kuwatafutia nafasi nao vijana waonekane, kwa sababu tuna lengo letu ni kuhakikisha kwamba mziki wa Singeli unakwenda sio Tanzania tu, lakini unakwenda kimataifa. Lakini kipekee kabisa, kwanza nimpongeze Dogo Paten. Jana nilituma wasaidizi wangu kwamba wampigie, ilikuwa ni short notice, lakini akasema a, hawa ni walezi wangu, ngoja tufike na tutafanya show. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Dogo Paten kwamba huo sasa ndo endelea hiyo hiyo. Ukisikia Baraza la Sanaa Taifa linakuhitaji wewe, njoo. Huwezi kujua bwana Mungu amekuwekea nini kwenye maisha yako. Lakini angalia, tumempa audience nzuri, naye anaendelea kujitangaza. Wa mashabiki wake wamempokea vizuri. Angalia anaimba nyimbo zake, Dogo kaanza juzi tu, lakini mashabiki wanajua nyimbo zake. Sasa hii ndio tunayoitaka, lakini sisi kama serikali tunataka mziki wa Singeli uende zaidi ya hapa ilipo. Kama nilivyosema hata jana kwamba mataifa mengine wanafikiri mziki wa Singeli unatoka nchi jirani, kumbe la hasha, mziki wa Singeli ni mziki wa Watanzania.
Ile habari ulionipa jana kuhusiana na jukwaa kubwa kwa ajili ya mziki wa Singeli kutoka BASATA iko pale pale au kuna namna tunabadilisha?
Kama tunavyosema kwamba tamasha hili la Sabasaba ni mwanzo tu, tunaweka mitambo sawa, lakini kutakuwa na tamasha kubwa la muziki wa Singeli ambao litawakutanisha wasanii wa A-list wote wa Singeli, lakini pia na wasanii wale wanaochipukia, kuhakikisha kwamba tunaitangazia dunia. Kama unavyofahamu AFCON inakuja, kama unavyofahamu CHAN inaanza tarehe 2 mwezi wa 8, na hao wote wanaotoka Afrika nzima tunataka tuhakikishe kwamba Singeli inatikisa.
Neno lako kwa katibu mtendaji wa BASATA akiwaahidi wasanii wa Singeli kuwapa stage kubwa ambayo itawaheshimisha wanamuziki wa Tanzania.
Bwana mkubali sana na akistaafu nataka nimwajie awe dansa wangu. Sio alivyokuwa anavunja pale juu pale.
Bana, nipateni na katibu mtendaji wa BASATA na hapa ni kwenye banda lao. Uzuri kwamba tumeona A-list wa wasanii wakubwa wakipanda kwenye stage hii. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.